OSTV kwa ajili yako.
Hello, I hope uko poa sana. Mimi niko poa kama unavyoweza kuniona hapa da. Yeah, mimi nafahamu kwamba watu wa kizazi hiki hapa tunapenda kufahamu mambo tusiyojua na hata yale tunayoyajua basi tunapenda kufahamu zaidi. Yeah, OSTV tupo kwa ajili ya kukata kiu yako. Mimi naitwa Madam Keki, hapa ni OS Kitaa na leo tupo mitaa ya Migomigo, Mtwara mjini Tanzania. Yes, ungana nami Madam Keki mwanzo mpaka mwisho tufahamu, yes, watu wa mtaa huu wameuonaje mwaka 2020 na wamejipangaje na 2021. Yes, karibu sana. Nimekutana na kakaangu mmoja hapa, nataka kufahamu kwanza anaitwa nani. Kakaangu unaitwa nani?
Naitwa Masudi Ibrahim Langa, nakaa Magomeni, Kagera.
Masud, yes. Kaka, naomba kufahamu mwaka uliopita kwa upande wako ulikuwaje? Una changamoto, una mafanikio au una jambo gani hasa?
Kiukweli changamoto ya mwaka uliopita, nashukuru kiukweli Mwenyezi Mungu nimeishi salama, lakini nilipata changamoto ya ajali.
Pole sana.
Haya, asante. Nilikuwa naendesha bajaji Dar es Salaam Tegeta, nikapata na ajali wazo hili. Kwa hiyo nikapata changamoto kidogo, nikaenda hapo Muhimbili nikakaa mwezi mmoja na wiki mbili, nikafanya operation ya tumbo na mguu kidogo akawa accident. Nikashukuru Mungu, nikaja nikatoka Dar es Salaam nikaja Mtwara kwa wazazi wangu kujiuguza. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo nashukuru Mungu niko vizuri, najishughulisha kwenye bodaboda, najipa mazoezi, nikikaa vizuri mwezi wa kwanza tarehe kwenye 30 au 28 naelekea Dar es Salaam kufanya shughuli zangu. Lakini changamoto kwa serikali, changamoto yangu, polisi wa Mtwara wanasumbua sana bodaboda kwa sababu wanapenda kukamata watu wanavaa nguo za kiraia, huwezi kujua kwamba huyu ni askari au huyu ni nani. Kwa hiyo mimi nahisi kama wale ni wezi. Kwa mimi ninavyojua, kwa Dar es Salaam askari polisi anavaa sare, anamkamata dereva bodaboda, bajaji, aidha gari, akiwa na sare amekamilika, namba ya askari, kofia na viatu na kadi.
Wewe kuna askari ambaye alikukamata akiwa hajavaa uniform.
Aishawahi kunikamata akiwa amevaa uniform, amewahi kunikamata,
Akiwa hajavaa uniform.
amewahi kunikamata. Nikamuoji kwamba wewe ni nani, mbona hauna sare, hauna chochote, mimi nitakutambua vipi kama ni askari?
Hata kitambulisho kwa nacho.
Kitambulisho hajanionyesha kwa muda huo, maana anafika anachomoa funguo, anachukua pikipiki, anapeleka kituoni. Kwa hiyo kwa mimi ninavyojua, askari yoyote wa barabarani au wa majini wa wapi anatakiwa awe na sare zote, viatu, kofia, namba ya askari na kitambulisho.
Okay. Sawa, limefika hilo. Litafanywa kazi natumaini.
Haya, asante.
Basi mimi nikushukuru kwa muda wako, asante sana.
Asante sana, nawashukuru pia.
Ya, nipo pia na baba hapa, nimekutana naye akiwa katika harakati zake kazini. Yes, naomba nimuulize kwanza. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mohamed Isa Chibwana au wengi wananipenda kuita Mzee Mudi.
Mzee Mudi, naona upo katika harakati za kazi hapa. Kazi inaendaje?
Nashukuru kazi inaongoza vizuri kutegemea na hali ya maisha yetu.
Okay, mwaka wa 2020 kwa upande wako ulikuwaje? Ulikuwa na changamoto yoyote au mafanikio yoyote? Kuna kipi ambacho kipo katika mwaka uliopita?
Kijumla ni kwamba huwezi kukana kuwa mafanikio yapo wakati unaendelea kuishi. Mafanikio unaweza kusema yapo, lakini hata kama yasipendeze sana bado utaita mafanikio bado yapo. Lakini mazingira ni ya kawaida sana tu.
Kuna jambo lolote ambalo labda limewahi kukutokea katika mwaka uliopita ambalo huwezi kulisahau?
Kijumla ni kweli kwa mimi niseme ni maisha tu ya kawaida, haijanitokea gumu zaidi nikawa nimeliwekea kwenye kumbukumbu kusema ili limekuwa mzito zaidi. Ni kwamba maisha nayoona nayoendelea kuishi hadi leo ni yale yale tu.
Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Na je, kwa mwaka huu umejipanga na jambo gani hasa?
Kijumla maisha kwamba sasa hivi nishajipanga kwa kutegemea na tunaanzia mwaka mpya na tarehe hizi ndio za kwanza. Ndio makubwa zaidi ni kwamba nategemea kujipanga ili kuangalia mafanikio zaidi zaidi ya mwaka uliopita. Mwaka huu naangalia kwa wapi nilivyojikwaa na wapi nilivyoteleza. Kwa hiyo mazingira yote nategemea kuyarekebisha.
Basi sawa, mimi nikuombee tu kwa Mungu mambo yako yote uliyoyapanga yaweze kufanikiwa.
Nashukuru sana na nashukuru kwa ushirikiano wenu na kutakieni kila laheri.
Nashukuru sana kwa muda wako, tutakutana tena siku nyingine. Bwana, nimekutana pia na kakaangu mwingine hapa pande hizi hizi za Migomigo, ametulia zake hapa anakula upepo. Naomba kwanza tumfahamu. Kakaangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbuyu.
Mbuyu. Mbuyu ndio jina lako halisi kabisa.
Ndio jina langu ambalo nafahamika mtaani mzima hapo.
Jina maarufu.
Mbuyu.
Mimi naomba nifahamu jina lako full, jina lote.
Naitwa Awazi Abdalla Mbuyu.
Awadhi. Okay, naomba nifahamu mwaka 2020 kwa upande wako ulikuwa na mambo gani hasa, una changamoto zozote, una mafanikio yoyote au kuna jambo gani ambalo lipo kichwani mwako kuhusiana na mwaka 2020?
2020 tunamaanisha ni mwaka uliopita. Changamoto zangu ni kama zifuatazo. Niliamua kujiunga na chuo baada kutoka chuo cha ufundi, nikapata elimu yangu ya welding and metal fabrication. Kwa hiyo nikafungua ofisi. Baada ya kufungua ofisi nikaona ofisi hainilipi ya kuchomelea.
Ofisi ya nini?
Namaanisha kuchoma choma madirisha, mageti. Kwa hiyo nimekaa naona kazi hamna, watu waleti kazi, nikaona sio tatizo, nikatafuta bosi akaninunulia pikipiki bodaboda kama hivi inavyoonekana hii hapa.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ambayo imenikuta mwaka 2020 ndio hiyo hapo.
Changamoto ya kiofisi, wateja hawapatikani.
Ya ofisi yani. Wateja wapatikani, kila ukiulizia hali ngumu, hali ngumu. Basi kama hivyo nijiajiri kwa kuajiriwa kwa bodaboda.
Kwa hiyo bodaboda kwa sasa unaona kwako ina manufaa kidogo.
Bodaboda nashukuru Mungu, tofauti na ofisini. Ofisini naweza kukaa mwezi mzima, miezi miwili sijauza kitanda, sijatengeneza dirisha hadi miezi mitatu by the way. Ila kwenye bodaboda kwa siku napata hela, naendesha familia kwa sababu nimeoa, kwa hiyo inanisaidia bodaboda.
Okay, na una mpango gani hasa kuhusiana na mwaka 2020? Tuambie, labda unataka kuoa, labda una mpango gani, tudokeze.
2020 imepita, sasa 2021.
2021.
2021 hii matarajio yangu sasa, kwa sababu mke si ninaye mmoja na mtoto ninaye. Kwa hiyo nimuombe Mungu azidi kunipa kipato cha shilingi 25,000 kila maana kiwango cha chini napata 25,000 30,000 kwa siku. Kwa hiyo nizidi kupata hivi hivi, nataka nifanye achievement ya kuachieve mke mwingine wa pili.
Acha. Yeye atakubali?
Atakubali sasa, tafanya mimi mtafutaji.
Sio.
Sina lengo la kujenga, maana nikijenga nitakufa, nikifa sitolisi. Kwa hiyo bora niongeze mke nifaidi maisha.
Sawa sawa, inapendeza. Sunna.
Hayo ndo malengo yangu.
Alright, mimi bado niko mtaani bwana na cheki cheki watu wa pande hizi hapa za Migomigo. Yes. Naona kuna kaka zangu wako hapa. Kwa hiyo ni follow, ni follow. Bwana, mambo vipi?
Ah, mambo fresh vipi?
Shwari. Kakaangu vipi?
Kama kawaida. Yeah, kama kawaida sister, uko poa.
Uko poa eh? Fresh. Kakaangu, mimi naomba kwanza nikuulize maswali mawili matatu. Kwanza unaitwa nani?
Ah, naitwa Juma Selemani almaarufu Balozi.
Balozi.
Yeah.
Acha.
Yeah.
Kwa nini unajiita Balozi?
Ah, hili jina lilikuwa la marehemu mzee. Yeye alikuwa balozi kipindi hicho.
Aha.
Kwa sasa jina hili ndo limehamia kwa watoto sasa.
Sawa sawa kina nyinyi.
Yeah.
Kubali.
Yeah.
Okay, mimi naomba nifahamu kuhusu mwaka uliopita, mwaka 2020, kwa upande wako ulikuwa na changamoto zozote, una mafanikio au kwa upande wako ulikuwaje 2020?
Ah, 2020 kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Eh?
Ah, kwa upande fulani nimepata mafanikio kwa sababu fanikio la kwanza nimepata mtoto wa kike.
Wacha.
Nilikuwa naam sana na mtoto wa kike.
Mrembo.
Mrembo, Mwali binti Sabrina anaitwa.
Hey, kali.
Ya, na changamoto nyingine ambayo sitoisahau kufiwa na babangu mzazi.
Ah, pole sana.
Asante sana, asante sana.
Shapoa.
Ah, nishapoa sasa.
Pole kabisa. Kuna lingine?
Ah, lingine changamoto nyingine kuikosa pikipiki pia.
Kuikosaje yani?
Ah, nilikuwa naendesha mkataba, kwa bahati mbaya akatokea mambo fulani nikaikosa pikipiki.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Bado niko kwenye bodaboda.
Unapata pikipiki nyingine?
Ya, nipata pikipiki nyingine, kwa hiyo tunaendelea.
Huyo mwanao Bi Sabrina jamani, mama yake umemuoa au?
Ah, mamake nimemuoa miaka 6 sasa.
Ah, tayari. Wacha we.
Tuna watoto wawili.
Nipe tano, nipe tano.
Acha kabisa.
Ah, hongera.
Asante.
Una mpango gani wa kuongeza labda mke wa pili hivi?
Ah, mke wa pili bado kidogo.
Bado.
Ila nitaongeza inshallah, najipanga.
Unajipanga? Inshallah.
Ndio.
Bwana, huyu ni mtu wa pili anayependa na mpango wa kuongeza mke wa pili. Namna sijui mna mambo gani jamani. Okay.
Ah, hiyo si dini. Dini nataka wanawake wanne bwana.
Sunna.
Suna, sio mwanamke mmoja bwana.
Ah, sawa sawa.
Ndio.
Ah, okay bwana, mimi nakushukuru. Mungu akutimizie mipango yako.
Inshallah, haina shida, haina shida.
Inshallah.
Ah, asante.
Hey, nimekutana na kijana hapa handsome fulani hivi, nataka nipige naye story. Mambo vipi?
Unakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Ndio DJ Snyder kutoka Mtwara.
Nani?
DJ Snyder.
DJ. Wewe ni DJ?
DJ Snyder, mimi DJ wa Mtwara hapa hapa.
Wa wapi? Sehemu gani?
Nafanya kazi baa moja inaitwa Oxygen.
Aha.
Inapatikana pale Jalana.
Okay, naomba kwanza tusoge kwenye kivuli kidogo tuzungumze.
Okay, na shida.
Sawa. Ehe. Kakangu, naomba sasa unieleze kuhusu mwaka 2020 kwa upande wako ulikuwaje? Una changamoto zozote na mafanikio yoyote au vipi?
Mwaka 2020, namaanisha mwaka jana.
Ndio.
Changamoto ambazo zimejitokeza kwa upande wangu,
Yeah.
sisemi kama nimetokea na changamoto, yaani vitu vya kawaida. Kwa sababu gani? Mwaka jana, yaani niseme kwamba mwaka jana ni mwaka ambao ulikuwa na vikwazo sana kwa upande wangu.
Vipi hivyo?
Yaani kama tu miundombinu ya kibiashara.
Ilikuwa na magumu yapi?
Yaani si unajua kwamba biashara zetu hivi za sasa hizi. Kwa hiyo ila kiupande wangu naona kama mwaka jana ilikuwa tu vizuri, ila kiupande mwingine imeja kitofauti kidogo, maana mambo yangu mengine yalikuwa hayaendi sawa.
Na kuna mafanikio yoyote kwa mwaka uliopita?
Mafanikio nimeyapata mafanikio, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yapi?
Na mafanikio niliyopata ni kwamba kifamilia. Kifamilia.
Familia imekuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mafanikio niliyopata kwamba nina mtoto
Mtoto wa kike wa kiume?
wa kiume.
Wacha, hongera.
Asante, nashukuru.
Mtoto wa kwanza?
Wa kwanza kabisa bado sijaoa.
Umeoa? Ah, okay, sio mbaya. Una mpango wa kuoa lakini?
Mpango wa kuoa nao, ila bado sana.
Kwa nini bado sana? Mtoto tayari unaye, unamlejeleaje tu hivi hivi jamani?
Yaani masuala, yaani mtoto, yaani kuwa na mtoto kawaida nje ya ndoa, ila maandalizi ya ndoa yatafanyika, ila bado sana. Ila kuoa
Okay, so una mpango gani hasa kwa mwaka huu wa 2021?
mwaka huu, mpango mwaka huu 2021 hii, kwanza kujiweka katika mazingira ambayo yataniletea maendeleo baadaye. Na hata hivyo, kwa sababu gani? Nina kama hivyo majukumu yameniandama na mtoto sasa hivi. Kwa hiyo sasa ninachotaka kufanya sasa hivi ni kujipatia kipato fulani ambacho kitaweza kunisaidia mimi na familia yangu au na mtoto wangu.
Mtoto. Sawa basi, mimi nikutakie kila la heri, inshallah Mungu atakutimizia malengo yako.
Basi mimi nashukuru kwa hilo.
Niko na mamangu hapa, nimekutana naye, naomba kwanza tufahamu kwa majina. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Mama Swaiba.
Mama Swaiba, umependeza mashallah.
Asante.
Sokea wapi?
Kutoka Mingano.
Aha, okay, tunashukuru sana. Mama, mimi naomba nifahamu mwaka 2020 kwa upande wako ulikuwa na changamoto zozote, mafanikio yoyote, lolote lile kuhusu mwaka uliopita kwa upande wako?
Changamoto zipo katika kwa mfano maisha kuhusu biashara. Biashara zinafanyika lakini kipato chetu ni kidogo sana.
Ndio.
Umeelewa? Kama kipato kidogo sana, kwa hiyo inakuwa hakikizi mahitaji.
Biashara gani unafanya?
Mimi ni mjasiriamali, biashara ndogo ndogo na uzauza vijideladela hivi vya kupita kukopesha mtaani, sabuni sabuni.
Ndio.
Lakini changamoto ambazo tunakutana nazo mtaani, kwa mfano unakopesha sabuni. Kwa sabuni unaweza kumwambia mtu kwamba nakopesha wiki moja. Lakini wiki moja ile inafanyaje?
Inapita.
Inapita hadi wiki mbili au kutaka kutimiza mwezi, lakini kutoka na maisha yenyewe jinsi yalivyo, unamfuatilia kidogo kidogo nini, haya kipato yote anatoa hiyo, basi na kwa hivyo. Na kama hutakuwa mvumilivu, basi utakosa wateja wengi, kwa sababu mtu kwa sisi ambayo tunakopesha vitu vidogo vidogo, tunawategemea wale tunaokopesha wale, na ndio tunafanya wateja wetu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukiwachukulia ukali, kesho ukibeba vile vitu vingine utakuta unafanyaje? Unafeli kimaisha.
Kweli.
Kwa hiyo tunakubali kupambana hivyo. Ukishaenda kuambia mimi sina chochote leo, unakubali kujirudisha. Kesho kutwa akwambia hichi ninacho, maisha yanaendelea. Kwa upande wangu nimesukuma gurudumu hivyo hivyo mpaka mwaka unapinduka. Nashukuru tu mazali sijalala na njaa. Sisemi na kipato kikubwa au kidogo, lakini kinanikizi mahitaji yangu pamoja na familia yangu.
Okay, una watoto?
Nasaidia na watoto familia wanne na ujukuu mmoja. Nasaidiana na mume wangu ninachokipata. Leo mume wangu ameyumba, leo napata mimi, anakuta tayari kila kitu nishafanikisha. Haya, leo mimi leo siko vizuri, mume wangu afanyaje? Maisha yanaendelea. Mwaka umpinduka tu juzi kwanza leo. Siwezi kuelewa kwamba mwaka huu itakuwa vipi katika biashara zangu.
Kwa una mpango mwingine wowote kwa mwaka huu?
Mpango mwingine kwa kweli mimi saa zingine najiwekeza kwenye shamba.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo inakuwaga mwezi wa 6 wa 7 basi huwa naenda shambani nikiwa na 300 400 nalimisha shamba langu miezi fulani, naenda nafuatilia na zao la korosho na shamba changu tu kidogo ambacho kinanisaidia na familia yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nasubiri tu miezi hii ya kulima naenda, lakini hizi biashara ndogo ndogo siwezi kuacha. Na changamoto yake kama hivyo wanavyosema kwamba inabidi kitambulisho wajasiriamali, biashara zingine ni ndogo ndogo, ni tofauti na hiyo ujasiriamali wa kupata kitambulisho, lakini tutajitahidi. Binafsi yangu sina kitambulisho, lakini nitajitahidi kupata kwa sababu ishakuwa kile ndo ambacho kinanipatia mimi maisha yangu, kipato cha kila siku. Kwa hiyo nitajitahidi kipata hiyo 20,000 si 30,000 nipate kitambulisho. Ili mradi tu akija labda afisa mtendaji anikute na kile kitambulisho.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako mama.
Asante, haina shida.
Nakuombea tu upate mafanikio zaidi na zaidi.
Haina shida.
Bwana, kama tulivyosikia watu kutoka hapa kitaa cha Migumigu Mtwara mjini Tanzania, yao wameelezea mambo waliopitia kwa mwaka 2020, mipango yao kuhusiana na mwaka 2021, mafanikio yao. Watu wameniambia hapa wanataka kuongeza mke wa pili, watu wapata watoto, ya kama hivyo, mambo ya biashara, vitu kama hivyo. Yes. Sijajua kwa upande wako wewe umejipangaje na mwaka 2021. Unaweza ukatupia comment yako hapo kupitia YouTube channel yetu ama Instagram tunapatikana OSTV TZ, YouTube tupo kama OSTV Tanzania, ya Facebook pia tupo OSTV TZ. Ulikuwa nami Madam Cake, hapa ni OSTV Kitaa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.